UWATA.
UWATA.
UWATA, eh?
Eh.
UWATA. UWATA huu ni umoja wa wanafunzi waliosoma Azhar. Eh?
Waliohitimu, umoja wa wahitimu.
Huyu bwana aliandika, mimi naandika, yani mimi nasoma kile kilichoandikwa.
Kwa basi tumsamehe, nasoma yale sawa sawa. Sallallahu alaihi, Allahumma salli wa sallam.
Uko tayari? Allah. Allah, kumbe ukikosea unapata fedha.
Utaona raha
Waliohitimu sio waliosoma kama ulivyoandika.
wahitimu.
Asante. Sasa yuko rais wa hao waliohitimu masomo yao katika jamia hii ya Azhar, Sheikh Yaqub Lubela, Yaqub Lubela wa Kabanga. Tafadhali.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi ahya wa amata wa akbara thumma idha shaa anshaa.
Ya
Wassalatu wassalam ala habibina wa sayyidina wa maulana wa shafiina Muhammad ibn Abdillah an-nabiyyi al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
sallallahu alaihi.
Hadhira tukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, huyu ni khalifa wa pili baada ya Abubakar Siddiq. Ni khalifa ambaye alitawala taifa kubwa zaidi la Kiislamu, lakini alikuwa na sifa ya uadilifu na ucha Mungu. Katika pete aliyokuwa anaivaa aliandika maneno haya: kafa bilmauti waidha ya Umar. Wewe Omar, kama anazungumza na nafsi nyingine, wewe Omar,
Allah, subhanallah,
kifo cha kutosha kuwa ndio mwaidhi wako mkuu. Sasa tunapokuwa kwenye shughuli za vifo, kuambiana mengi nadhani huwa sio inafaa kumuona Sheikh Abubakar amelala pale. Kwa niaba ya wanafunzi wasomi wahitimu wa Al-Azhar, chuo kikuu cha Kiislamu, napenda kumkumbuka Sheikh Abubakari bin Ali Kambodi kwa jambo moja muhimu. Sheikh Abubakar alikuwa shujaa, aliyatetea yote aliyoyaamini kwa sauti pana. Hapa kwetu tuna tatizo, tumepata bahati kwenda nje, Mungu atusaidia, tumesoma, lakini ubaya wa bahati, aliyesoma Misri anakuja na mazingira ya Kimisri, aliyesoma Saudia anakuja na mazingira ya Kisemeni, na siku moja yuko mwingine atasoma Lebanoni, kule kuna dhehebu moja mtu asali mpaka kisha miaka 40. Sasa ni matatizo ambayo tunayo hapa kwetu, kila mtu analeta lake, Waingereza wanasema kama hotpot, ni jalala.
imekuwa jalala.
Sasa Sheikh Abubakar kwa sisi wanawaza aliyepata nguvu ya kuongea, nashukuru tu kwa Mungu, lakini kitu ambacho kwa sisi atatupa kitu kingine cha ziada baada ya kuondoka kwake. Alikuwa ni kipenzi wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitetea yote aliyokuwa akiamini kwa hoja. Sheikh ulisimama ukasema utaendeleza aliyokuwa akiyafanya, kuisha zile hotuba zake, fanya hivyo na utapata kwa ushirikiano wetu sisi kama UWATA, umoja wa wahitimu wa chuo kikuu cha Azhar, tutashirikiana. Waislamu ishie hapo, lakini Sheikh Abubakar alikuwa ni shujaa, mzia aliyoyaamini bila ya uoga, bila ya kununuliwa, na alikuwa tayari kufanya tadhhiya ya kusacrifice, kuacha chochote kama atazuiwa kuzungumza kile alichokiamini.
Naam. Allahu akbar.
Wote ni mashahidi. Mwenyezi Mungu mlaze mahala pema peponi.
Ya Rab. Amin. Amin.
Wewe unamjua zaidi kuliko sisi, penye makosa yake msamehe. Nawashukuruni sana, tumwendelee kumwombea kwa sababu ndio kitu pekee tulichobakia nacho kwa ajili yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh.
Huyo alikuwa ni rais wa umoja wa wanafunzi waliohitimu Azhar. Tumebakiwa na dakika kama 11. Dakika tatu mnazitoa wale wafanyakazi wenzake. Maalim Fataki